What's up, guys? I'm back again. Anyway, najua mtanitusi kuhusu hii stuff, but nishazoea. So, today's episode of UfalaYaSiku. Let me tell you, if there's one person, me, I'm always telling you these things, ni venye mtakangi kusikia. If there's one person that needs to retire from music right now in this country, ni Mejja. Mejja anafaa wache muziki kabisa, atafute kazi huko Inda. Awache kabisa because it's embarrassing. Watakusikia mbona? In 2009, tuko 2020, in 2009, Mejja was singing about women, about clubbing, about partying. Hizo ndo vitu Mejja alikuwa anaimba. That was in 2009. Saa hivyo in 2020, Mejja is still making the same music. 11 years later, more than 10 years later, hakuna progress. None. Zero. Nada. Hakuna. Hakuna kitu. Jamaa bado anaimba Lewa ne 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 ne. Kuna hii ngoma mpya ametoa leo. Inaitwa Lewa. Mimi nimeona hiyo ngoma nikakuwa sad. Because sahi Mejja place sahi yako, Mejja is supposed to be making conscious music. Sahi Mejja anafaa kuwa anaimba about empowering the youth, vitu kama hizo. Anafaa kuwa sha grow, anafaa kuwa sha show progress. But 11 years later, no progress. Sahi anaimba na watoto wadogo. Sahi hata si ile group alikuwa, sahi sasa ameenda watoto wadogo zaidi. And then you're telling me, hey, sijui Mejja, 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 Mejja nini? Rubbish. Akanyambe huko juu. Huyu msee sahi anafaa hata akina Nonini mwenye alikuwa anaimba about nini alichange. At least he's trying to make some different kind of music. The same should be Mejja sahi anafaa kuwe asha change. Mejja sahi hata anafaa kuwe akuwe na studio yake. But jamaa amekuamilia tu Gengetone. Shit, man. You tell me what you think. Niambie. Kama na jumi sioni kama namuona. Mimi nasema tu ukweli and that guy is going nowhere. If continues making the same kind of music, then Mejja is going nowhere. Shit, man.